Ambao sauti yako inabadilika. Kama ni msichana, sauti yako inabadilika, unaanza kuwa na sauti ambayo ni very soft, very soft. Kama ni msichana, maumbo yako yanabadilika, unakiona kifua kimesimama, unaona miguu ilivyokaa vizuri, na wewe ukienda kwenye kioo unasema ni kweli, mtaani hapa mimi ndo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio umri ambao mvulana na yeye anaanza kutafuta laba kali, jinsi kali, anaanza kuwa na bezi na kadhalika. Umri ambao vijana wengi wanapotea. Ukijifunza somo nalokufundisha leo na kutengenezea msingi, sema msingi. Ukiamua kuubomoa, ubomoe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8. Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6 hadi wa 7. Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6 hadi wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu wake ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miale yake ni miale ya Bwana. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzimisha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mtu akiwa na upendo, nguvu ya upendo, nguvu ya mapenzi, anasema moto wake hata uchukue mto au mito huwezi kuzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijiingiza kwenye mambo ya mahusiano ya kimapenzi ghafla ghafla, moto utakaowaka hapo, hata unyunyize maji ya mito huwezi kuzima, kwa sababu una nguvu. Upendo una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuende mbele kidogo. Tuende mbele kidogo. Sifa za upendo huu wa kimapenzi zinakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ujue unapenda au haupendi, ujue upo kwenye mahusiano au haupo kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jambo la kwanza, kunakuwa na hali ya unyenyekevu na utii mkubwa kwa yule unayempenda. Yaani unamnyenyekea mtu, unamtii sana yule unayempenda. Unamnyenyekea na unamtii sana yule unayempenda. Ukiona yuko mdada unamnyenyekea sana, unamtii sana, uwe na uhakika wewe mtu unampenda. Unamnyenyekea kuliko hata wazazi wako. Lakini pia kila wakati unataka kuwasiliana na yule mtu, kila wakati unatafuta minsi zote, hata kama ni geti kali, yaani hapo shuleni wameweka geti kali usiongee na watu, utatafuta nafasi yoyote, hata saini yoyote ili uongee naye. Sifa nyingine, hali ya kuridhika kila unapomuona na kumfikiria. Ukimwona tu umeridhika. Hata ukimwita unamwambia nilikuwa sina kitu, nilikuwa nataka nikuone tu. Halo. Halo. Nilikuwa nataka nikuone tu. Nilikuwa nataka nikuone tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuwa tayari kuingia gharama. Kuwa tayari kuingia gharama ili tu unayempenda afurahi. Kuwa tayari kuingia gharama. Mtu anatoroka shule. Anatoroka shule ili amfurahishe anayempenda. Mtu anapewa hela za matumizi hadi peke yake. Mzazi analalamika, wewe 15,000 umemalizaje? Kumbe kuna kamtu kamekula. Yaani umeingia gharama ili ufanyaje? Umfurahishe. Mtu anaruka geti. Anatoroka shule toka Rungwe, anatembea kwa Barabarani hadi ukaikuta shule. Mtu anatoroka anamfuata mtu ili akamridhishe, ameingia gharama. Mtu anaandikiaga tu mtu notes, yani notes.